Familia ya marehemu Phyllis Wanjiru mwenye umri wa miaka 32 inataka hospitali ya St. Teresa Maternity and Nursing Home kuwajibika baada ya kufariki kutokana na matatizo makubwa ya kupoteza damu baada ya kufanyiwa upasuaji kwa kuzalisha kwa njia ya cesarean. Mumewe Dennis Wanyonyi amesema madaktari wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta walipokuwa wakimhudumia baadaye walihoji hatua zilizochukuliwa katika hospitali ya St. Teresa.
Because when a woman attends a maternity, she is trusting her life with the doctor and the nurses that she can deliver safely. But when now she goes there and in their hand she dies, that is not something good. That is not something that good at all, because they ought to take care of him and to treat him with the best of their professionality as they have been trained. That
Kisa hiki ambacho ni cha pili cha kifo cha mama mjamzito katika kipindi cha chini ya wiki 2 katika maeneo ya Uthiru na Kikuyu kimefanya familia hiyo kuomba baraza la madaktari na madaktari wa meno nchini kuchunguza ubora na usalama wa huduma za uzazi katika hospitali za eneo hilo.
Kwa mfano kama mama anapelekwa hospitali kwenda kujifungua. Kwa hivyo hiyo hospitali pahali anapelekwa, hawa ndio wanafanya, wanaweza kulaumiwa, maana hawa ndio wana utakatifu, ile ubaya ile inapatikana ni hawa madaktari, si ati ni watu yote.
Tangu msiba huo, Wanyonyi amekuwa akitumia mtandao ya kijamii kueleza hatua kwa hatua kinachoendelea, akisimulia uchungu aliopitia na kuhamasisha wananchi kuunga mkono juhudi zake za kudai haki kwa mkewe aliyefariki.
Kwa maoni yangu ni kuangalia serikali yetu, angalia kama hospitali zetu, tuhakikishe kila vifaa zote za hospitali ziko sawa, na pia madaktari wamekuwa wamelegea kwa kazi yao, waangalie sana wahudumie watu wetu vizuri.
it's not a good thing, and it is a pain not only to the family but also to the nation. But how are we going to trust our medical facilities seeing such cases of, we can term it as negligence?
Familia imesisitiza kuwa haitanyamaza hadi haki ipatikane na ukweli ujulikane. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Lois Ekonyo.